Well, karibu tena, tunakwenda kuchambua video na ngoma mpya ya Maua Sama, amemshirikisha Dogo, amemshirikisha Aslay, au sio? Wivu. Mwanzoni, by the way, unakumbuka zile video zilikuwa zina trend kama Maua Sama na Aslay, kama hii scene ya mwanzo ambao wanabishana.
Yeah.
Aslay kama anamshika tumbo hivi Maua.
Yeah.
Nikawa nasema haiwezekani, yani it doesn't make any sense kwa Maua kuwa mjamzito alafu baba akiwa ni Aslay.
Aslay.
Unaona, nikasema anyways ni nzuri pia kutengeneza tu hiyo attention kwa sababu at the end of the day bana, wabongo ndo wanapenda vitu kama hivyo.
Yeah, at least kuandaa mazingira kabla ya kutoa kazi.
Unaona? Yeah. Kwa hiyo nikaja tu nikajua kwamba hii lazima itakuwa tu ni ngoma, and hiyo scene ya mwanzo ndio ikaleta jibu la moja kwa moja kwamba ni wimbo Wivu. So huu ni wimbo ambao kwanza nimefurahi sana touch ya Ebidadi ambaye kwa kweli jina lake limepotea kwa kiasi fulani kwa sababu hatengenezi sana nyimbo hivi karibuni. Alipata umaarufu mkubwa zaidi pale ambapo alitengeneza nyimbo za Alikiba kama Aje na zingine, unaona.
Yeah.
Baada ya hapo akapotea potea kuna muda, na sasa hivi sasa amerejea tena na hii. By the way, mara ya mwisho production alifanya ni kwenye album Mini Tape ya Mavoko.
Ya Mavoko. Yeah.
Unaona kuna touch zake kwenye ile album au Mini Tape. So nimekuja kusikia zaidi hapa na nimependa sana sound ninayoisikia hapa, hasa kile kigitaa ambacho kinapigwa alafu baadaye zinakuja strings kama za Arabic fulani hivi, na kumbadilisha Maua Sama katika aina ya uimbaji wake, kwa sababu wana zile wanazoziita Arabic scale ambazo zinatumiwa sana na yeye mwenyewe Aslay, Mbosso, Zuchu, watu kama kina Jay Melody wanatumia sana hizo Arabic scale, lakini sio Maua Sama. Lakini Maua Sama kwenye hii nimeona. Kwa hiyo nikisikiliza na ile sauti yake ilivyo, nampata Maua Sama wa tofauti sana kiukweli.
Kabisa, na hilo utalisikia hata ukisikia the ambavyo ana sound huyu Maua Sama ni kama sauti yake imejaa zaidi, yani kuna namna fulani ambayo unaona tofauti kidogo na ngoma zake zingine ambazo umekuwa unazisikia.
Kuna utofauti.
So ni kitu kizuri kwa sababu Maua kama unavyoona talent yake ni kubwa sana, ana uwezo wa kubadilika na kufanya style yoyote ile, na ameprove hilo of course kupitia Wivu. Na naweza kusema kitu kingine ambacho nimependa, chemistry ya Maua Sama na Aslay. Nadhani sijui ilikuwaje studio, ila kwa hiki ambacho nakiona kwenye video nadhani ndio hicho kimeanzia studio, kwa sababu inaonekana sijui kama wana mazoea sana, lakini kwa ninachokiona kwenye video ni wako close sana, yani chemistry imekubali sana, yani ni watu ambao pengine wanaelewana sana. Kwa hiyo nadhani hata studio ilikuwa rahisi pia kuweza kutengeneza ngoma kama hii.
Yeah.
Angalia Maua Sama ambavyo ame relax sana kwenye hiyo ngoma, anaimba una feel kama unasikiliza muziki kweli. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa kweli.
Watu wameenjoy sana. Aslay amecheka sana na kutabasamu sana humu ndani, kama ambavyo pia Maua Sama amefanya, na unaona kuna hiyo sehemu kama anamshika upaja hivi nini. Kwa hiyo ni chemistry hii ambayo nimeiona wamezoeana.
Yeah.
Na idea ya video ni simple sana, wana perform pamoja, lakini wale bandmates ni wao wenyewe. Ni idea nzuri sana hiyo, na namna ambavyo director huyu amecheza hiyo style.
Yeah.
Yaani ni watu wale wale wawili wako sehemu moja, lakini namna walivyoitengeneza unaweza ukahisi kama vile walioko nyuma ni watu wengine.
Yeah.
Yeah.
Kiachana na hiyo, mwanzoni wanavyoanza kuna hiyo scene wanalumbana yeye Maua na Aslay na nini. Nadhani hiyo kwenye chemistry hapo, angalia walivyoigiza hapo, unaona kabisa ni natural. Yaani ni kitu ambacho unaweza kadhani kwamba ni kweli, lakini kumbe ni maigizo tu. So nadhani hicho kimechangia pia hata kuperform vizuri kwenye idea nzima ya video na vitu vingine.
Okay.
Mfano mzuri hapo unaposema kwenye hapo wanapoonekana wanaimba na nini, kama kuna watu wanapiga wao wenyewe, angalia the way ambavyo wanatazamana, kuna muda walivyojiachia, the way ambavyo wana react kwenye matukio mbalimbali, unaona kabisa ni kitu ambacho kiko natural kabisa.
Naitafuta hii sehemu ambapo Aslay anapiga ngoma ama drums, lakini vile vile anapiga gitaa. Unaona?
Okay.
Alafu Maua Sama yupo kwenye kinanda, na kuna yeye pia na Maua Sama kama back vocalist wako upande wa kulia.
Yeah.
Kwa hiyo director amewajaza kule nyuma, lakini kuna frame moja wanao perform wao pale katikati ambao ndio main singers, ambapo wako wawili, alafu kule nyuma wako double double. So hiyo ni idea nzuri sana, na huyu ni director mpya by the way.
Yeah.
Mpya Kwa kazi hii kuiona, lakini naamini amekuwa akifanya kazi nyingi bila shaka, kwa sababu ni video ambayo inaonyesha kabisa kafanya mtu anaelewa kazi yake.
Kiukweli ni kitu kizuri sana kwenye industry, kwa sababu tulikuwa tunaongea hapa kabla ya kuanza ku record hapa, nikasema sasa hivi directors wamekuwa ni wengi sana, alafu sio tu wengi, wote ni noma, yani kila mtu anayekuja unaona afanye kazi kirahisi rahisi. Zamani video kama hizi tunaelewa zilikuwa ni shida sana kuziona, lakini imagine kuanzia kwenye ideas watu wanaumiza sana vichwa, kudeliver hiyo idea yenyewe unaona kabisa imekuwa iko sawa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri sana, hata jamaa ambacho amekifanya humu ndani ni kitu poa sana. Idea yenyewe ilivyo, kuwa duplicate watu, yani watu wakaonekana ni wawili lakini wakaonekana wengi kwenye muonekano mmoja, yani sura hizo hizo zinajirudia mara nyingi nyingi, alafu kwenye matendo tofauti tofauti na yote akaenda sawa, ni kitu ambacho sio rahisi.
Yeah. Kwenye muonekano mmoja. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kazi nzuri sana. Mimi unajua kuna video ama kuna kazi ambayo audio ni iko powerful sana kiasi ambacho hata kama video ingekuwa ya kawaida bado kazi ingeenda mbali sana. Ni Wivu ni miongoni mwa hizo kazi. Audio ni powerful mno, yani ni wimbo mzuri sana, wamefanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa ni wimbo ambao utafanya vizuri sana, hasa kwa sababu ni wimbo wa kusikilizika. Hivi karibuni tumekuwa na zimetokea nyimbo nyingi sana ambazo ni za kuchezeka zaidi, unaona, za kubang, za kufanyaje, lakini huu hapa ni wimbo wa kusikilizika zaidi, kusikiliza sauti, kusikiliza utunzi mzuri wa moja kati ya waandishi na waimbaji bora kabisa tulionao hapa nchini Tanzania.
Yeah.
So naamini na enjoy sana kusikiliza pia.
Nafikiri ni mtiririko mzuri sana wa Maua Sama. Ukikumbuka toka alivyotoka Can Dance ilikuwa ni ya kuchezeka.
Yeah.
Unaona sasa hivi ametaka mashabiki zake watulie, wa relax, wasikilize muziki mzuri, watumiane ngoma kama Dedication, ukizingatia tunaenda mwezi wa pili huu. Kwa hiyo nadhani Wivu ni ngoma sahihi sana kwa wapendanao kwenye huu mwezi, au sio? Kwa hiyo ni kitu poa sana na ni mikakati mizuri sana ambayo anayo Maua Sama kuhakikisha kwamba anawapa mashabiki zake vitu tofauti tofauti, watacheza, watasikiliza, mwisho siku wana enjoy muziki wake kwa kiasi kikubwa sana.
Jamaa anaitwa Sai XL.
Shot.
Okay. Ni jamaa sijamsikia. Good job bro, umefanya kazi nzuri sana, hasa hiyo sehemu ya duplication.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Nilikuwa nataka kusema kwamba Maua Sama anazidi kudhihirisha kwamba ni moja kati ya waimbaji noma. Wanasema ni ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Sauti tamu sana.
Kabisa.
And shout out sana kwa Ebi Daddy kwa kuja tena. Naamini hawa maproducer ambao hawafanyi kazi nyingi sana sasa hivi ndio wazuri zaidi, kwa sababu wanakuwa hawachoki. Yani idea ziko fresh kwa sababu hana mrundikano wa kazi nyingi. Mimi nadhani ndio watayarishaji wazuri sana sasa hivi wa kuwafuata kuliko wale ambao wana kazi nyingi sana.
Kabisa. Na ukiangalia asilimia kubwa kiuzoefu ambao tumekuwa tukishuhudia, ma producer ambao wanafanya kazi nyingi sana, inafika muda unawazoea sasa, unaanza kusikia kama touches zinafanana, flavors zile zile na vitu vingine.
Yeah.
Lakini kwa mtu kama Abidadi ambaye tunafahamu ana muda mrefu, ni mtu wa muda mrefu, sio kwamba amekuja juzi, ameshafanya kazi nyingi sana. Though kuna kipindi kile migogoro gogoro ilitokea, nadhani pengine ndio ilimfanya na yeye mwenyewe aka slow down, baadhi ya vitu vikawa vimesimama na nini, lakini muona kila anavyorudi anatoa vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Lakini wimbo huu unajua pengine ungeweza kutisha sana. Jana nakumbuka ulipata shida ya kupotea YouTube.
Yeah.
Yeah, pengine isingetokea hivyo sasa hivi nadhani ungekuwa unafanya umesogea sasa zaidi.
Ungeenda mbali zaidi. Na nilikuwa nimeona watu wengi tu wameupload tena YouTube.
Yeah. Oh.
Nilikuwa nikiscroll hivi naona watu kama 10 wame-upload video.
Maharamia. I see.
Yeah, I think watakuwa wameshaifanyia kazi kwa sababu kuzi take down ni kazi rahisi tu.
Yeah.
Yeah, ni ukiwa na video nyingi nyingi za video aina ya track moja, manake unakuwa unaiathiri ile video ambayo inastahili kuwa yenyewe peke yake.
No. Unagawanya views yani.
Mgawanyiko wa views unasababisha views zitawanyike sana, na unakuta huyu ana 10K, huyu ana 20, huyu ana ngapi, ambazo zote zingeenda kwenye video moja, ingekuwa afadhali sana.
Yeah.
Yeah. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video na ngoma ya Wivu yake Maua Sama, Maua Sama x Aslay? Unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa na makala nyingi zaidi.